TPA itasimamia miradi ya Tanzania bara bandari au shughuli za bandari, na miradi ya TPA ni miradi ya TPA itasimamiwa. Na nilisema hapa kwamba kuna baadhi ya miradi nimeitaja haitokuwepo. Nimesema kwanza kuanzia gati namba 8, 9, 10 na 11 pale Dar es Salaam, hichi ni kitengo maalum cha makasha, hakimo. Nimesema pia gati ya mafuta KOJ namba 1 haipo, KOJ namba 2 haipo. Nimesema vile vile SBM, ile sehemu ya kuteremshia mafuta, hayamo kwenye makubaliano hayo. Nikaenda mbali nikasema tena bandari ya Tanga, Mtwara na Bagamoyo hazimo kwenye makubaliano hayo. Kama bahati mbaya ule mkataba ulikuwa kwenye mtandao, piteni na nyinyi msome. Ulienda kwenye mtandao, nendeni tu mkague mkaone hivyo vitu havipo, kwa vile sio bandari zote. Na hata hizo awamu ya pili ndio sema kuna bandari za maziwa makuu, itategemea serikali kupitia TPA. Kama serikali haijaamua hatutokwenda. Ni maamuzi ya serikali. Lazima sisi tunafanya analysis ya kina ya kuona faida na hasara za kumpa huyu mtu. Hatukurupuki tu ndugu zangu. Lakini Watanzania, mimi ni Mtanzania, ni sehemu ya Tanzania, wana haki ya kusema, hii ni nchi yao, na sisi tunachukua hayo maoni tuyafanyie kazi kwa maslahi mapana ya nchi yetu.